Maasai Channel tenebo mateshet olosho lang.
Karibu sana mtazamaji wa Maasai Channel, karibu oleng atua Maasai Channel, sehemu ambako utapata mambo mengi mazuri sana yanayohusu jamii yetu ya Maa. Na leo tumekuja na mwimbaji nguli kabisa kutoka Tanzania, si mwingine ni Mary Paulo, mwimbaji ambaye yuko vizuri, kazi zake zinafanya vizuri sana, lakini pia amekuwa akitoa ujumbe mzuri sana katika uimbaji wake na wengi wameokoka kupitia nyimbo zake mbalimbali. Na leo sisi kama Maasai Channel tumewaletea nyimbo zake nane ambazo zimefanya vizuri zaidi. Wimbo namba 1 inaenda kwa jina la Tamanai Papa.
Tamanai, omito, elo.
Wimbo huu umekuwa wa baraka sana na umeweza kutazamwa na watu wengi sana. Ni wimbo ambao umetazamwa na watu 788,000 mpaka sasa. Ni watu wengi mno. Na wimbo namba 2 inaitwa Olaitoriani.
Olaitoriani Enkai, airayie Enkai, toriong enkop. Airayie Enkai.
Umeweza kutazamwa na watu 521,000. Watu wengi kweli kweli. Wimbo namba 3 inaenda kwa jina la Entinyikai. Umeweza kutazamwa na watu 479,000. Ni watu wengi sana, lakini pia nyimbo yenyewe ni ya baraka sana. Wimbo namba 4 inaenda kwa jina la Tasaru Yiok.
Enkai tasaru yiok.
Imeweza kutazamwa na watu 339,000. Watu wengi sana, lakini pia wimbo huu umekuwa una ujumbe mzuri sana, ujumbe ambao unatuunganisha sisi jamii ya Kimasai na kutuweka pamoja, kuhakikisha kwamba tunashikamana, tunakuwa kitu kimoja. Nyimbo namba 5 inaitwa Kainyang'uno.
Ainyang'uno. Kainyang'uno. Osarge le Yesu.
Wimbo huu umekuwa wa baraka sana na umeweza kutazamwa na watu 310,000. Watu wengi sana. Wimbo namba 6 inaenda kwa jina la Kiata Enkai.
Esipa.
Umeweza kutazamwa na watu 266,000. Na wimbo namba 7 inaitwa Papa. Imeweza kutazamwa na watu 230,000. Wimbo namba 8 inaitwa Kwata. Umeweza kutazamwa na watu 228,000. Hizo ndizo nyimbo nane za Mary Paulo ambazo zimefanya vizuri zaidi kati ya nyimbo zake zote ambazo amezifanya. Mtazamaji wa Maasai Channel, endelea kufuatilia channel hii, endelea kuwa pamoja nasi, hakikisha una subscribe, una like, una share na kuwashirikisha wengine ili tuendelee kuijenga jamii yetu, tuendelee kuwaunga wasanii wetu mkono kwa namna mbalimbali, kwa kuhakikisha kwamba tunafuatilia kazi zao, tunawasapoti kwa namna mbalimbali ili waweze kufika mbali na waweze pia kumfurahisha Mungu ambaye wanamtumikia. Karibu sana na endelea kuwa na Maasai Channel. Ashe oleng.
Maasai Channel tenebo mateshet olosho lang.